Ukweli ni kwamba Hasani ana ushauri wa kijinga sana, ila kuna siku ushawahi kunisaidia ushauri wake. Kuna kipindi nilikuwa na mpango kuachana na demu wangu kwa sababu demu wangu alikuwa na kisilani sana na ana wivu uliopitiliza. Basi nikamfuata Hasani kwa ajili ya ushauri. Basi Hasani akanishauri kwamba kama unataka kuachana naye basi chukua 10,000 kisha nenda kwa daktari. Basi nikachukua 10,000 zangu huyo kwa daktari. Kufika kwa daktari kule, daktari akaniandikia cheti feki cha mtu mwenye ukimwi, kisha akanipa na ARV kwenye karatasi. Basi nikachukua ARV nikarudi zangu home nikaweka chini ya godoro. Basi kwa kuwa kesho yake ikawa weekend, demu wangu akaja kwa ajili ya kufanya usafi. Alivyokuja wakati anafanya usafi wake, ile kufunua godoro atoe shuka, akakutana na cheti cha mwathirika wa ukimwi pamoja na ARV. Aisee, aliniita kanigombeza vibaya mno. Kwanza nilipigwa bonge moja la kofi na kanigombeza vibaya mno. Nikamwambia lakini mimi nimeathirika kitambo sana, yaani nina zaidi ya miezi 6. Huwezi amini, siku hiyo hiyo tukaachana. Na baada ya kuachana, mtaa mzima, kila mtu, watoto wakubwa wanajua mimi nina ukimwi.